Mtu anayemwogopa Bwana, anayetembea katika njia iliyo sawa machoni pa Mungu. Heri kwa mtu anayemwogopa Bwana, anayetembea katika njia iliyo sawa machoni pa Mungu. Matendo yake mwenyewe yatamshuhudia, maana hata kati mateso mwenye haki hubaki imara. Matendo yake mwenyewe yatamshuhudia, maana hata kati mateso mwenye haki hubaki imara. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Atasimama imara.
Kama dunia ikiharibika, sisi waamini tutafanya nini?
Tutasimama imara.
Kama kanisa likiharibika, sisi wenye haki tutakwenda wapi?
Tutasimama imara. Maisha yetu ya Ukristo yamepimwa.
Haleluya.
Ni uchunguzi kujua nani anayestahili.
Maisha yetu.
Maisha yetu ya Ukristo yamepimwa.
Haleluya.
Ni uchunguzi kujua nani anayestahili. Maana ule mlima umejaa utelezi, njia iendayo huko nayo ni nyembamba.
Njia nayo.
Maana ule mlima umejaa utelezi, njia iendayo huko nayo ni nyembamba.
Njia nayo. Yesu Kristo.
Hamtaingia machafuko, maana mlango wa kuingilia ni mdogo sana. Hamtaingia machafuko, maana mlango wa kuingilia ni mdogo sana. Lakini makao ni mazuri, amani milele kwa watakaoingia. Lakini makao ni mazuri, amani milele kwa watakaoingia.
Shurti za kuingia humo ndizo ngumu kabisa, ila natamani sana kuishi katika makao yale. Shurti za kuingia humo ndizo ngumu kabisa, ila natamani sana kuishi katika makao yale.
Bwana wangu nahitaji utume huyo Roho wako wa kweli kama ulivyofanya hapo kale,
Ili maelfu wenye dhambi Malango yale, ili maelfu wenye dhambi waokoke, wapate kuingia katika malango yale.
Ingelikuwa makao yale ni sawa mahali pa kuomba kazi duniani, ningepana rushwa niingie. Ingelikuwa makao yale ni sawa mahali pa kuomba kazi duniani, ningepana rushwa niingie. Ingelikuwa ni mtihani wa shule hizi zetu za dunia, ningepana pesa niingie. Ingelikuwa ni mtihani wa shule hizi zetu za dunia, ningepana pesa niingie. Ingelikuwa urafiki wa dunia, ningeonyesha upendo wa urafiki mpaka tu nikubaliwe. Ingelikuwa urafiki wa dunia, ningeonyesha upendo wa urafiki mpaka tu nikubaliwe. Ingelikuwa ni magonjwa ya kutibiwa hapa duniani, ningetafuta hospitali ya kabila letu ili tu niingie. Ingelikuwa ni magonjwa ya kutibiwa hapa duniani, ningetafuta hospitali ya kabila letu ili tu niingie. Ila haya yote hayana nafasi, sababu ni ufalme wa Baba aliye juu.
Sababu ila
Ila haya yote hayana nafasi, sababu ni ufalme wa Baba aliye juu.
sababu
Kinachohitajika mwenendo wako, tabia zako, matendo yako yakushuhudie.
kinachohitajika kwa Mkristo wa leo,
Kinachohitajika mwenendo wako, tabia zako, matendo yako yakushuhudie.
tabia zako, mwenendo wako. Haleluya! Mkristo unayenisikiliza leo,
Kinachohitajika mwenendo wako, tabia
tabia zako,